Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him.
Ni nani amejificha kwa ndani? Si ni yeye? Awachane na airport yetu. Ilijengwa na Mau Mau, ikalengwa na Kenyatta, Moi akaongeza, Kibaki akaongeza, yeye ndiye anakuja kuuza. Ajenge yake, awachane na yetu. Sheria ikija ile mbaya, yes. Kufukuza Gachagua, yes. Mambo ya ndani, yes.
Habari ya jioni mtazamaji, ni matumaini yangu umekuwa na Jumapili njema mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili tuendelee na uchanganuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Naibu wa Rais aliyeng'atuliwa mamlakani Mheshimiwa Rigathi Gachagua hatimaye amejitokeza baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu tangu impeachment motion dhidi yake ianze kushughuliwa mpaka sasa hivi imeishia pale mahakamani ambapo mahakama ndio inatarajiwa iweze kutoa uamuzi wa mwisho kama itamruhusu Rigathi Gachagua aendelee kuongoza nchi ya Kenya kama naibu wa rais ama atang'atuliwa kabisa kabisa, alafu aliyeteuliwa Kithure Kindiki aweze kuchukua nafasi yake. Lakini kulingana na vile ambavyo Rigathi Gachagua amezungumza siku ya leo, ni ishara ya kwamba yeye hana matumaini ya kurudi ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu bado anaendelea kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto kwa yale mambo ambayo hayafanywi vizuri na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu watu bado wanashuhudia gharama ya juu ya maisha, uchumi unaendelea kuzorota, ufisadi unaendelea kushuhudiwa kila uchao ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na pia mambo ya healthcare facilities bado hazijaweza kushughuliwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo bado Rigathi Gachagua anaikashifu serikali ya William Samoei Ruto na amewaambia Wakenya siku ya leo ya kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto inahitaji maombi sana, kwa sababu William Samoei Ruto anakumbana na kipindi kigumu kuiongoza hii nchi, na bado ataendelea kukumbana na kipindi kigumu kwa sababu Wakenya sasa hivi wanapinga hii serikali ya William Samoei Ruto, hawaitaki kabisa. Na Wakenya wanasema ya kwamba huyu Rigathi Gachagua aliweza kuchangia mahali ambapo nchi ya Kenya imefika sasa hivi. Kama ni uongozi mbaya, yeye amekuwa ndani ya huo uongozi, lakini mahali imefikia yeye Rigathi Gachagua baada ya miaka 2 ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, baada ya kuanza kupingana na ajenda za William Samoei Ruto, ndio tumeweza kushuhudia vile ambavyo ameweza kufukuzwa kwa kufanyiwa impeachment na kutolewa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na hiyo ni kwa sababu hakubaliani na yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Ni mambo ambayo yamekuwa hayafurahishi Wakenya. Kwa na Rigathi Gachagua kama vile ambavyo amekuwa akisema yeye ni truthful man na hawezi akanyamaza wakati wananchi wananyanyaswa. Ni hawa wananchi ambao waliweza kusimama na William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza pale mwaka wa 2022 wakachagua hii serikali, lakini mahali ambapo imefikia ni serikali ya usaliti mpaka inakubali yeye aweze kufanyiwa impeachment, na ndio manake kila uchao Rigathi Gachagua anaendelea kuexpose yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mpaka sasa yeye bado ndio naibu wa rais, kwa sababu mahakama bado iliweza kushikilia uongozi wake mpaka hii kesi ambayo inaendelea pale mahakamani iweze kutamatika. Na pia mahakama iliweza kumzuia Kithure Kindiki ambaye aliweza kuteuliwa na William Samoei Ruto hasije akakuwa appointed na pia asichukue ofisi ya Rigathi Gachagua pale Karen. Lakini William Samoei Ruto kwa upande mwingine, na habari ambazo tumekuwa tukizipata ni kwamba tayari William Samoei Ruto ameshafanya maamuzi na kumfukuza Rigathi Gachagua katika ile ofisi yake pale Karen. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hakuna shughuli zozote ambazo zinaendelea kwa ile ofisi ya Rigathi Gachagua, na William Samoei Ruto yuko tayari kumwapisha Kithure Kindiki wakati wote baada ya mahakama kumalizana na hii kesi ya Rigathi Gachagua. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza huu ujumbe mfupi kutoka kwa Rigathi Gachagua ambaye hajakuwa na maneno mingi kama kawaida yake. Leo Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza dakika chache sana kinyume na vile ambavyo huwa anazungumza. Alafu mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video na kuomba pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics Ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo, ambaye amekuwa mchache wa maneno, ameshikilia kauli ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ni mbaya na inawaongoza wananchi kwa njia ambayo isiyostahili. Na ndio manake yeye amekuwa akipaza sauti akipinga yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza, mambo ya abductions, mambo ya corruption, mambo ya SHA na SHIF, mambo ya kuuza kiwanja Jomo Kenyatta International Airport, overtaxation. Hayo ndio mambo ambayo Rigathi Gachagua hakuwa anakubaliana nayo, na ni mambo kama hayo ambayo yalimwezesha William Samoei Ruto pamoja na wabunge wakishirikiana na maseneta waweze kumfukuza, ndiposa wabaki na viongozi ambao watakuwa wanakubaliana na mambo ambayo yatakuwa yanapangwa na William Samoei Ruto, hata kama ni mambo ya kumfinyilia mwananchi wa kawaida, borake mnamsupport William Samoei Ruto. Lakini kwa upande wa Rigathi Gachagua, yeye alionelea haina haja haendelee kusupport mwananchi, aendelee kuumizwa, na ni huyu mwananchi ambaye aliweza kumpatia William Samoei Ruto hii serikali, na yeye bado anaendelea kuipinga serikali ya William Samoei Ruto hata kama bado ako na kesi kule mahakamani, liwalo na liwe, lakini hatojifanya tena akuwe mtu mzuri, ili hali wa Kenya wanaendelea kuumia na William Samoei Ruto hataki kusikiza kilio chao. Na mtazamaji, hii impeachment ya Rigathi Gachagua imeweza kuwashinikiza viongozi wengine waweze kujitokeza na kusisitiza kwamba lazima wamng'atue William Samoei Ruto ifikapo mwaka wa 2027. Nataka nikupe fursa kidogo uweze kumsikiza aliyekuwa waziri wa kilimo kwenye ile serikali ya Jubilee, Mheshimiwa Peter Munya, ambaye pia ako na ujumbe kwa William Samoei Ruto na hii serikali yake, na anaapa ya kwamba ifikapo 2027 watakuwa tayari kumng'atua na wachague serikali ingine.
Ni nani amejificha kwa ndani? Si ni yeye? Awachane na airport yetu. Ilijengwa na Mau Mau, ikalengwa na Kenyatta, Moi akaongeza, Kibaki akaongeza, yeye ndiye anakuja kuuza. Ajenge yake, awachane na yetu. Sawa sawa. Na wale MP tulituma huko wengi, kazi yao ni nini? Ni kukula tu. Ni kukula tu. Sheria ikija ile mbaya, yes. Kufukuza Gachagua, yes. Mambo ya ndani, yes. Yeah, hao hawajui no. Kwani walifunzwa Kiingereza wakaambiwa no si jina? Akaambiwa ni yes tu kila mahali, yes, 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 yes. Tumekataa na hiyo upuzi yao hata wao. 2027 tutakutana na wao kwa uwanja. Watueleze kama tuliwatuma kutetea wananchi ama ni kutetea matumbo yao. Na kuna wao nikisema hiyo wanauliza, hey, ulisema nini? Si nimesema. Na nitaendelea kusema. Nitasema na nitaendelea kufanya nini? Kusema. Kama umetumwa ukiwa mwakilishi wa wananchi ya Kenya, tutetea wananchi. Wacha kwenda kutetea tumbo yako peke yako. Mwananchi pia ako na tumbo na ako na watoto wa kusomesha. Ama namna gani? Sasa barabara huku zimeisha, hata zile za zamani hakuna na hakuna mtu wa kutetea. Sasa tunasikia wanataka kubadilisha katiba.
Ati wajiongezee miaka 2 kwa sababu wanaona mtawafukuza 2027. Sasa wako na sheria wamepeleka huko ati wajiongezee miaka 2 bila wananchi kupiga kura. Hiyo tunasema la, la hasha, tumekataa hiyo. Lazima Murundi hapa wananchi waseme wanapigia kura ama watoe nyinyi. Kenya ni nchi ya demokrasia na mwananchi ni wako na nguvu ya kusema uongezewe ama usiongezewe. Wacha kujiongezea wewe mwenyewe. Na hakuna sheria ama katiba ya Kenya itabadilishwa bila referendum. Lazima ulete sheria hapa Kenya wenyewe tuseme, wananchi wenyewe waseme, ama namna gani? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo mpango yetu? Tuendelee na hiyo mpango yetu. Tukishikana Wakenya wale wengine wanafikiria kama sisi. Sawa sawa? Mimi sina mengine.
Mtazamaji, endapo Rigathi Gachagua atang'atuliwa kutoka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, inamaanisha sasa atajiunga na wale wapinzani wengine ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza. Na ifikapo pale 2027 watakuwa wametengeneza team strong ambayo itakuwa inapata support kubwa haswa kutoka kwa vijana wa Gen Z ambao ndio watakuwa wapigaji kura wengi pale 2027. Na tayari vijana wa Gen Z hawamtaki William Samoei Ruto. Sio vijana wa Gen Z peke yake, Wakenya kwa jumla sasa hivi wamechoshwa na huu uongozi wa William Samoei Ruto na hawajui itafikaje 2027 ili waweze kuingia kwenye debe na wapigie kura kiongozi mwingine. Kwa hivyo itakuwa ni advantage kubwa kwa Rigathi Gachagua endapo atatolewa ndani ya hii serikali. Na hata kama hatotolewa bado inamaanisha kwamba yeye hatakuwa akubaliani na mipango ya serikali ya Kenya Kwanza, na ingekuwa vyema hata akirudi pale aresign na ajitoe na sasa aanze kupambana na hii serikali ya William Samoei Ruto vilivyo, kwa sababu tayari Rigathi Gachagua ako na support, ako na ile sympathy vote kutoka kwa wananchi. Kwa wananchi wanashuhudia vile ambavyo anafanyiwa sasa hivi. Kwa hivyo akijiondoa ndani ya hii serikali inamaanisha ya kwamba wananchi wengi watakuwa nyuma yake na watampatia support ifikapo pale mwaka wa 2027 kwa kiti chochote cha kisiasa ambacho watakuwa wanagombania, kama ataingia kama rais ama ataingia kama naibu wa rais. Nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.